Shuhi, KTN.
Deputy President Professor Kithure Kindiki continues to pitch tent in Ukambani, trying to win over the region to the government side. Today, he rallied the area behind government, urging Wiper leader Kalonzo Musyoka to work with the Kenya Kwanza government. In the scramble for over 1.7 million votes, the DP told off DCP party leader Rigathi Gachagua over the cousin's tag, saying he was more close to the community and the region's kingpin than him.
Wiper leader Kalonzo Musyoka and his newfound political ally Rigathi Gachagua appear to be in control of Ukambani region. And it is here that the Kenya Kwanza government appears keen to win over. For the 90th time, Deputy President Professor Kithure Kindiki camped in the area in a bid to woo voters in this region and specifically Kalonzo.
Hii siasa ya matusi na kisirani na ukabila sio ya Kalonzo. Kuna watu wanataka kumharibia CV. Na wale watu wana saa hii, ati saa hii ndio wanajifanya ni marafiki wakubwa wa Kalonzo. Na juzi walikuwa wanamtukana. Nikuoka na tibu. Sio walikuwa wanamtukana? Sijui kwako kura ni kidogo, sijui nini, mambo kidogo hapo ya ujinga na kutusi watu. Mbona saa hii, kwani kura ya Kalonzo imeongezeka saa hii? Imeongezeka saa hii siku gani? Na last year, yesterday ilikuwa kidogo, leo imekuwa mingi.
Wakamba mkumbuke, iko jamaa anatembea akituambia hi cousins. Wakati Riggy G alikuwa kwa ofisi 2023 na 2024 hakutuita cousins. Arudishe hii jua iru 2023 na 2024 akuwe naibu wa rais, alafu akuja atuite cousins. Lakini kama haezi, umerodhi ukiendaga wewe mwanaume, potea kabisa, hakuna haja udanganye, potea siende.
Speaking in Mwala, Machakos County on Friday, during a fundraising ceremony for women groups in the region, the DP and his brigade stepped up their call for the region to keep off the circles of DCP party leader Rigathi Gachagua.
Mimi na ule jamaa wa shares wa kisirani, mimi na yeye, ni nani anakaa rafiki ya Kalonzo kuliko mwingine? Ni nani anakaa kona heshima na Kalonzo kuliko mwingine? Ni mimi ama ni mtu ya kisirani? Ni mimi ama ni mtu ya ukabila? Ni mimi ama ni mtu ya matusi? So nitafute Kalonzo tuongee kama mandugu.
Wakasema tusipewe maji, wakatuuliza 1.5 itatupeleka wapi? Wakasema tusipewe barabara, wakasema tusipewe mahospitali. Sasa juzi nasikia wanasema sisi ni makazi. Kazi ni wa aina gani ambaye wakati wewe umekufaa haujakumbuka wale makazi?
The intensified latest inroads by the DP ahead of President's visit, setting a fans battle for the region's over 1.7 million votes.
Na mimi mnajua mimi ni jirani yenu hapa. Uko ni musie? Ni musie. Na nikiongea hivyo naongea kama mmoja wenu, kama jirani yenu, kama rafiki yenu.
The team, which has pitched tent in Ukambani in the past 2 weeks, will on Saturday hold similar events in Wote, Makueni County and Matuu, Machakos County. Stephen Nzioka, KTN.
Weekend Prime takes a short break.